Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, ni saa 2 na dakika 6 na ningependa tumalizie malizie mazungumzo na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ameweza kujibu maswali mengi ambao wa baadhi ya mashabiki walikuwa wameuliza pale. Ningependa kushukuru wote ambao wametuma ujumbe zao hapa Radio Jambo. Kuna baadhi za ujumbe ambazo nitasoma tu, akiweza kupata nafasi kuyajibu ataweza kuyajibu tukiendelea mbele, alafu tumalizie na swali moja la mwisho hivi. Kuna huyu shabiki anasema, salimia Kalonzo, je, amta achilia shindi wa Oka mkishinda kama previous 3 elections? Sijui anaeleza nini hapo, lakini asante sana. Kuna mwingine anasema okay, kuna mwingine anauliza, Gidi ask Mheshimiwa Kalonzo why he detest Ruto's bottom up economics, na kweli is DP man of God what he claims to be?
Wakihesabu tutahesabu.
Okay, alafu mwingine anasema Radio Jambo, did you grab NYS Yatta land? Hiyo ni swali lingine. Mwingine anasema Gidi ask Mheshimiwa Kalonzo his relationship with Raila and if he could endorse Raila's presidency again, if he can repeat what he said about DP Ruto. Na mwingine na anasema mimi ni Peter Pamba, mbona mheshimiwa umekuwa kwa siasa miaka mingi sana, mbona hata ungesema nami uniunge mkono? Okay. Haya, na mwingine anasema Kalonzo, with due respect, are you able personally to move a crowd to Uhuru Park? Huyu ni Peter Mudaki anauliza hivyo. Kwa hivyo ni baadhi tu ya Wakenya wanauliza maswali.
We've done it before. We have moved them. Mwambie huyo kwamba Uhuru Park twaja na tutakuja mpaka atasema kumekujwa.
Asio na wasiwasi. Haya, swali lingine tukimalizia malizia, mheshimiwa.
Sio na wasiwasi.
Tumeona juzi umetoa mziki na Samidoh.
Naam.
Na tumeona wewe ni kama video vixen, wale ambao labda unapia kwa video na mambo kama hayo. Hizi ni mbinu zako za campaign ama ilianza vipi mambo ya?
Kwanza artists wetu ni watu ambao wanapaswa kabisa kuungwa mkono, na mimi nimejitolea, nimekutana na wengi wao na najua kwamba kuna challenges kama Wakenya wenzao, na kwa hivyo Samidoh ni kijana ambaye kusema kweli ana umaarufu kwa muziki wake, ni very trendy, na yeye alipoimba wimbo huu Muthonua. Muthonua, unajua kuna watu wengine wanasema wanataka kupanda mlima Kenya. Mimi nataka wajue mimi ni sehemu ya mlima Kenya kwa upande wa mashariki. Kule Meru, Tharaka kule, Chuka kule, Mbeere, huko ni kwetu. Kwa hivyo mimi hata nilikuwa nikamwambia Speaker Muturi, kama unakuwa proposed spokesperson wa Mount Kenya, mimi pia ma candidate. Kwa hivyo mambo ya kwa sababu ya hii wimbo huu wa Muthonua, Muthonua has a very deep meaning. Ukiangalia jamii ambapo mimi nilizaliwa, jamii ya Ukambani na jamii ya Wakikuyu, utapata historia ya Kikuyu alikuwa na wasichana 9. Na wasichana waliolewa na Wakamba. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio haswa kianzilishi na mafikira ya kusema hizi jamii zina uhusiano wa karibu sana. Kwa hivyo that is why mimi kwa upande mwingine nikajiunga na Samidoh na vile vile wasanii ambao wengi wanateseka kila kama vile wengine wanavyoteseka. Kuna wengine wanafanya graffiti. Nimeamua kwa support. Performing arts ni jambo ambalo linaweza kusaidia vijana wengi, haswa tukizingatia pia mambo ya uchumi maradufu, 24-hour economy. Wanaweza pia kufanya mambo yao kiusiku usiku na kujiinua.
Okay. Kwa hivyo ilikuwa ni njia tu ya kuweza kupromote Samidoh na labda pia kama vile umeeleza kuleta deep meeting ya kuunganisha jamii ya Kikuyu na Wakamba pia.
No, kuna very deep meaning. Very deep meaning. Very deep meaning.
Okay, swali lingine.
Hawa ni wadhonua wa kweli.
Okay. Hata ingawa kuna wakati moja uliwakasirisha sana wakati ulitoa matamshi fulani, labda una regret hayo matamshi?
No, I just quoted the beer. No, niliongea juu ya Biblia. You know, again I was quoting what Martin Luther King said, that the mountains and the valleys will be even. Wengine wakanielewa vibaya. Lakini hiyo imepita pia. Hata niliomba msamaha kwa wale hawakunielewa. Lakini ukweli wa mambo, mimi ni sehemu moja ya Mlima Kenya.
Okay, Mlima Kenya unakusikiza sasa hivi. Hebu omba msamaha Radio Jambo wasikie.
Wacha bana. Naomba narudia tena kama ulihuzunika ama ukaona kama pengine Kalonzo alikuwa afanye hakutaja vizuri, ujue ilikuwa katika hafla ya kutafuta kura, na wakati huo mimi I just paraphrase Martin Luther King.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia pia hili ni swala la kibinafsi mheshimiwa, na najua wewe ni mtu wa familia, mtu ambaye anaangazia familia, na tumekuwa tukisoma kwamba mke wako alikuwa anaugua pale, sijui hali yake iko vipi, ameweza kupata nafuu na mambo iko vipi?
Mama Pauline, twashukuru kwanza wengi ambao walikuwa wakituombea. Limekuwa changamoto kubwa swala hili la ugonjwa wa mke wangu. Nashukuru sana Mungu amemuhifadhi na tunatarajia, that's why I like that song by Nelson, yeah, I believe you are God of miracles, you are God of power. So huyo huyo Mungu who was the same, yes, who is the same yesterday, today and forever. The same God can bring healing to my wife. Anaweza pia kuponya wengi ambao sasa hivi wanajisikia vibaya. Nashukuru sana. Lakini tumekuwa pamoja kama familia. Mama Pauline anajaribu kabisa, anafuatilia haswa shughuli ambazo tunafanya, kwa sababu naamini yale ambayo anafanya yeye mwenyewe angefanya hata vizuri zaidi.
Okay. Haya, nashukuru sana. Haya basi, labda nikupatie nafasi ya mwisho, ni ujumbe gani uko nao kwa Wakenya tukimalizia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka?
Ujumbe wangu ni kwamba Wakenya msikate tamaa. We should never lose hope. Mambo nilitangulia kwa kusema mambo ni magumu sana kwa sababu ya COVID, na lazima basi katika uongozi ambao tunatarajia na wengine tunajiandaa kuchukua, wajue kwamba tuna mikakati. Nimezungumza juu ya uchumi maradufu. It is a revolutionary idea. Wengine wako na uchumi maradufu.
Uchumi maradufu, tofauti yake na yale wengine.
Usiseme mambo ya bottom up mengine, hapana hiyo. Hiyo pia they are entitled to their economic models. Lakini mimi
Kuna shabiki alikuwa ameuliza hapa.
nazungumza juu ya kufanya kazi masaa 24, 24 hour working economy. So there will be 3 shifts, kila shift ya 8 hours. Na hiyo basi italeta manufaa makubwa, kwa sababu tusipofanya hivyo tutapata kwamba vile tumezaa kwa wingi, watoto wengi hawana nafasi. Nataka pia niseme kwa vijana wetu katika vyuo vikuu, msife moyo. Mimi niko tayari. Kwa mfano sasa hivi najua wazazi wengi hawana namna hata kupeleka watoto wao katika secondary school. Mpangilio wetu ni kwamba tutakuwa na free secondary education. Vile nisema free primary education, secondary itakuwa free secondary education, kwa sababu wazazi sasa hawana njia. Nampongeza Waziri Magoha, niliona akitaabika sana akitafuta watoto ambao wanataka kwenda form 1. Transition rate yenyewe kutoka primary to secondary badala ya kuwa 100% imepungua kwa kiwango kikubwa. Nadhani we are talking about 69 to 70%. Kwa hivyo ili transition ikamilike, ni lazima mujue kwamba mimi niko mstari wa mbele kupigania na kuhakikisha mfumo wa free secondary education unakuwepo, na pia katika university level, Higher Education Loans Board. Sijui kwa nini wengine wanatoza hata ushuru kati mtoto akiwa anaenda kusoma University of Nairobi, ambapo mimi ni alumni wa University of Nairobi. Ukiangalia vile wanavyoishi kwa majumba kule, ni hali ambayo haikubaliki kabisa. Free secondary education and even going towards also free university education. Tumezungumza mambo haya, and with our resources which are becoming easily available, mambo ya mafuta yetu, hydrocarbons hizi na mengine, if this economy is the cornerstone economy in our region, and if we just get proper management na tukamilishe wizi, wa Kenya wataona manufaa ya ajabu. Lakini kwa sasa uchumi maradufu.
Okay. Hiyo ni swali la mwisho kabisa kwa sababu ni shabiki ameituma. Anasema ikiwa labda wewe ni mgombeaji urais ufike mbele, na tunajua wengine wawili ni Raila na Ruto, na kwa bahati mbaya, nasema bahati mbaya, umalize watatu, alafu tuende runoff kati ya Ruto na Raila, Ungeunga mkono nani?
We shall cross that bridge when we get to it, lakini ajue kwamba one of them, because Oka vile tulivyo, we will be either number one or number two.
Ndio maana nimesema bahati mbaya, bahati mbaya.
It cannot be. Let me tell you, mambo ya bahati mbaya, mimi I'm a positive thinker, my friend. Yeah? I don't want negative energy. Umesikia mambo ya negative energy? Usiniletee bwana mambo ya negative energy. Huyu Raila na Ruto tunawajua, tutawabwaga washtuke kabisa.
Round one.
Wacha mambo ya round one. Hakuna mchezo hapa, my friend. We have a country to really take care of.
Nashukuru sana. Don't worry.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni parting shot. Asante sana.
Thank you bana. Asante wewe Gidi.
Asante sana mheshimiwa, na uwe na siku njema.
Wewe mjanja wewe Gidi wewe. Ati sisi namba 3 wacha.
Kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya hiyo ni.